Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulki Allah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu wapenzi Waislamu, kwanza kabisa ni upongeze ulimwengu wa Kiislamu kwa kuingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, ambapo tumetoka katika mwaka wa 1446 tumeingia katika mwaka wa 1447. Na kwa wale ambao wana msimamo wa local site, leo itakuwa ni tarehe 1 kwao. Kwa hivyo ni moja katika miezi mitukufu ambayo ni Ashhurul Hurum, mwezi wa Muharram. Na mwaka huu ambao tunautaja unajulikana kama As-sana al-Hijriya au al-Am al-Hijri. Sisi kama Waislamu ambao twajigamba ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hizi misamiati almustalahat tunafaa tuwe twavifahamu, twafahamu misamiati kama inavyotumika. Mfano alhijria, ni nini maana ya hijria? Na kwa nini mwaka wa Kiislamu ukapewa jina la hijria? Haya ni maswali mengi ambao twafaa sisi kujiuliza ili tuwe katika kurasa moja ambayo itaweza kutukutanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyotueleza Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye kiigizo chema, ndio the role model wa ummatu Muhammad alayhi salatu wasalam. Ala kulli hal, mada yangu sitozungumza huu msamiati wa alhijria umetoka wapi, nitagusa kidogo, lakini nina masomo ambao nataka kujikumbusha mimi mwenye kuzungumza na wewe unayenisikiliza katika suala zima linalofungamana na hijra ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hijra tunavyofahamu ni migration kutoka Maka kuelekea Madina, na kabla ya kutoka Maka kuelekea Madina kulikuwa kuna alhijratul ula, ambapo Waislamu walielekezwa katika ardhi ya Habasha. Na mara nyingi tunaposoma historia ya alhijratul ula, sisi kama wana wa Afrika Mashariki tunafurahika, tuna feel kuwa we were presented katika wale waliokuwa wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Iqra'u alhadith, iqra'u tawarikh, someni historia zenu. Hatukuachwa mbali.
Bali Mtume Muhammad alikuwa na option kadha wa kadha, kulikuwa kuna empires kadha wa kadha. Na mafahamu hata katika Al-Hisar, Mtume Muhammad alipokuwa amefungiwa, kuna al-Muqataa ambapo walisema Muislamu yoyote asiozeshwe, asiuziwe, asikodishiwe, asifanyiwe chochote, yoyote aliyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa na al-muqataa, hawafanyi biashara nao, hawaamiliani nao, na hili pia halikuwarudisha nyuma. Na miongoni mwa wale waliofungiwa katika al-Hisar, katika Shi'bi Abi Talib, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ndani. Mke wake Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha alikuwemo ndani. Lakini kuna bishrayat au bisharat zilizokuja nyingi katika al-Hisar. Mojawapo ni zile aya ghulibati Rum. Hizi aya zilikuja kumpa bishara Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo kulikuwa kuna vita baina ya empires mbili kubwa, Roma na Ufursi. Na ni mada ndefu, pengine mengine yatakuwa yanaoana kwa sasa, lakini si maudhui yetu, kuwa Mtume Muhammad alikuwa na options za kuwapeleka watu katika empires hizo zilizokuwa ni kubwa, al-imperatoria al-kabira zilizokuwa zimestadi zaidi katika ulimwengu. Lakini aliwaambia la, nendeni katika ardhi ya Afrika, nendeni katika ardhi ya Habasha, nendeni katika ardhi ya Habasha. Na unajua Habasha na Maka kutoka katika Gulf of Arabia, kilichoko katikati yao ni Red Sea. Kwa hivyo lazima watavuka, wataangalia feri. Nendeni kule. Mtume Muhammad alikuwa shapanga mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo alikuwa ameyapanga, aliangalia ardhi ya Habasha ni ardhi ambayo inaweza kustahamili na inaweza kukubali Uislamu, na hapo ndani hakuna yeyote anaweza kudhulumiwa. Na ndio sifa aliyokuwa ameieleza, inna fiha ay fil Habasha, katika ardhi ya Habasha kuna malik, kuna mfalme, la yudhlamu fihi ahad, hakuna yeyote anaweza kudhulumiwa madamu yule mfalme yuko sawa sawa. Na madhhab aliokuwa nayo huyu King Najashi, al-Malik an-Najashi, kabla ya kusilimu kwake ni alikuwa ni Mkristo, na Ukristo wake ulikuwa hauko mbali na Uislamu. Maanake wao walikuwa wanaamini alhululiyata lirab, umola ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa wanaamini albasharia li Sayyidina Isa, wakiamini kuwa Sayyidina Isa ni mwanadamu. Hakuna tanakulat za ilahia, sijui uluhia, ametoka katika mwana akawa sijui ni baba. Hawalikuwa hawana imani hiyo. Wao wanamjua Sayyidina Isa ni nabii na ni albashar, na walikuwa wanamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, laisa kamithlihi shay, afanani na chochote. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo alikuwa ashaviangalia Mtume Muhammad, akajua ardhi ile itakuwa ni ardhi munasib, akawatuma katika ardhi ya Habasha. Na katika baadhi ya waliotoka ni binti yake tu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, As-Sayyida Ruqayya binti Rasulillah, ambapo wakati huo Uislamu ushaingia, washakumbatia Uislamu, na Sayyidina Uthman ibn Affan amekumbatia Uislamu, ameozeshwa Sayyida Ruqayya. Wakaambiwa nyinyi itawabidi muondoke muende katika ardhi ya Habasha. Mtume Muhammad yuko katika hali ya huzni, anamuaga binti yake. Binti yake ameshikana mkono na mume wake Sayyidina Uthman ibn Affan, yosikitika mwanawe anamwacha. Angalia hali aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani alikuwa yeye haishi katika hali nzuri kisha wengine akawatia katika hali duni. La, alikuwa mwenyewe anashiriki na anawashirikisha wanawe na wakaribu naye, kwa sababu ana yakini dawa ninayoilingania mimi ni da'watul haq, hii ni dawa ya kweli, sina wasiwasi nayo, na naitaka kheri kwa nafsi yangu na naitakia kheri vile vile kwa jamaa zangu. Wa andhir ashirataka alaqrabin. Kimwangalia Bi Ruqayya na Sayyidina Uthman ibn Affan, taathara Rasulullah, kathirika, ntamkosa kwa muda binti yangu.
Nitamkosa kwa muda rafiki yangu, sahaba wangu Sayyidina Uthman ibn Affan. Akasema innahuma awwalul muhajirina baada hijrati Sayyidina Ibrahim wa Lut. Naangalia connection anazoziambatanisha Bwana Mtume Muhammad katika kila hatua tunaochukua sisi, kuwa yale tunaoyafanya si geni, wameyafanya waliokuwa hata kabla yetu sisi. Anasema hawa wawili wananikumbusha hijra alofanya Sayyidina Ibrahim na Lut. Fartabata baina hijra alula wa hijra li Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hawa wananikumbusha hijra ya Sayyidina Ibrahim na Lut alayhi salam. Sayyidina Ibrahim tufahamu alikuwa katika ardhi ya Iraq, akagura, akafanya hijra, akaingia katika ardhi ya Sham, Palestine, Masjid al-Quds, akatoka akaja katika ardhi ya Misri, akatoka akaenda katika ardhi ya Makka, inda baitika al-Muharram, katika ardhi ghairi dhi zar'in, ardhi ambayo haina mimea, haina chakula, haina maji. Na subhanallah, kama wanavyozungumza wana tarikh, majumba yaliokuwa yanajulikana kwa jina la Al-Kaaba wakati huo katika Gulf of Arabia zilikuwa sio chini ya 20 na, lakini zingine zilikuwa ni fake. Kila moja anatumia umla. Unajua mara nyingine unatumia jina kama umla, kama currency, kama karata ambayo kwamba ina value. Mimi nikiwajaribia jamaa nikawaambia hii ndio bait, hii ndio Al-Kaaba, jamaa watakuja kufanya biashara kwangu hapa. Kwa hivyo mimi ndio nitastafidi. Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Mwenyezi Mungu ameeleza historia ya misafara ya biashara ambapo ilikuwa ni baina ya Makka na Sham. Kwa hivyo Waarabu wote walikuwa na mausim, hususan katika mausim al-Hajj, wakija wakifanya hija, ambao wakati huo hija yenyewe ilikuwa sio hija hii tunaoifanya sisi, wakifanya biashara nyingi sana. Kwa hivyo kila mmoja aliona it's a golden chance, lazima na sisi tujenge majumba yetu. Kwa hivyo walikuwa wanatumia ni umla, walikuwa wanatumia ni kama currency, wanatumia ni karata ambayo kwamba ina value, tuwatatize watu lakini kwa maslahi zetu, kama watu wanavyofanya hivi leo. Utawaona watu wanaingilia katika masaili ya dini, wakayaharibu, wakayazungua huku na kule, na pengine wengine wakajipiga kifua wakasema sisi ni mashehe. Ni umla, mara nyingine ni kama currency, wanaitumia ni karata ya kustafidi wao wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuzingatia hijra ya Sayyidina Ibrahim na kuzingatia hijra yake ilikuwa ni hijra ambayo kwamba imepitia mikakati aliyoikubali Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alisema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarak hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Kisha amesema kuna mahali panajulikana maqamu Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Maqamu Ibrahim ni footsteps za Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Wewe unapofanya tawaf ni sunna kwako baada ya kumaliza tawaf, ima ni tawafu ya tatawwu, umejitolelea kama sunna tahiyatul masjid, kwa sababu Masjid al-Haram haina tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid yako ni tawaf, au pengine unafanya ni tawaf ya nadhiri an-nadhr, au ni tawaf ya umra, au ni tawaf ni miongoni mwa katika zile tawafu liifadha za haji. Ukimaliza tawafu yako, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa alama ya pekee ya kuonyesha hii Al-Kaaba ndio Al-Kaaba sahihi, kwa sababu kuna footsteps alizoziweka Sayyidina Ibrahim, na subhanallah, footsteps zake hazikuwa katika matope, ni katika mawe ngumu, amekanyaga. Mwenyezi Mungu akataka athari ya miguu yake itoke hapo ikajichora. Kwa wale ambao kwamba wamepata bahati kufika pale, wameona, wamebusu pengine kile kioo, wameswali nyuma ya makamu, na dua wakati ule ni dua mustajaba, kwa sababu ndio mahali inapoaminika aliposema Sayyidina Ibrahim, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam anamuona Bi Ruqayya Na Sayyidina Uthman ibn Affan anasema innahuma awwalu man hajara baada hijrati Sayyidina Ibrahim wa Lut. Hawa ndio wa kwanza waliofanya hijra baada ya hijra ya Sayyidina Ibrahim na Lut. Kama tulivyofahamu, kila mmoja katika sisi ana hijra. Naam, la hijrata baada al-fath, hijra baada ya kuftahiwa Makka, baada ya Bwana Mtume Muhammad kurudi Makka na kuwa ni ardhi ya Kiislamu, dola ya Kiislamu imesimama, aliwaambia la hijrata baada al-fath. Naam, walakin niyatun wa jihad, kilichobakia ni nia na jihad. Na tunaposoma hadithi ya nia, hebu iangalie hadithi hii. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nia haikumalizika, akafungamanisha nia na hijra. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yatazawajuha au yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wajua kuna bana anajulikana Muhajir ibn Qais, Muhajir ibn Ummi Qais. Huyu alipata mwanya akafanya hijra, akatoka zake Maka akaelekea Madina, lakini kulikuwa kuna mwanamke mzuri amemvutia. Naam, tunkahu almar'a liarba'in, mwanamke anaolewa na mwanamume vile vile anaolewa liarba'in au li khamsa, kwa wengine wamesema kwa sifa miongoni mwa sifa moja ya mambo manne au matano. Lijamaliha, mwanamke awe mzuri, na uzuri wako unauona si uzuri wangu mimi. Hata wazungu wanasema the beauty lies on the eyes of the beholder. Wewe unayemwona ni mzuri, wangu sio huyo unayemwona mzuri. Kila mmoja wa hakadha, wa ila wazuri wote wangeolewa na wenye pesa, lakini mimi nimeona pengine mfupi ndio uko sawa kwangu. Mimi nataka mrefu, mimi nataka mnene, mimi nataka wa hakadha. Kila mmoja kwa wanawake na kwa wanaume. Tunkahu almar'a li arba'in, lijamaliha, lihasabiha, heshima yake, linasabiha, nasaba yake, limaliha, mali yake. Kuna wengine lilasaf, wanawake wanapoolewa na wanaume wanawafanya wale wanaume ni ATM. Anasema kwanza tuambie akaunti yako ina pesa ngapi, unaweza kuoa kwetu ama namna gani? How much do you earn? Unafanya biashara gani? Kwa sababu mtoto wetu hatutaki aende apate tabu. Wewe hauoi mwanamume, unataka ATM. Na mwanamume siku hizi lilasaf, haya mambo inqalabat, mambo yamebadilika. Sisi wanaume tunakimbia sasa hivi majukumu yetu. Wewe angalie watoto wa miaka 18 wasema hatutaki kuoa watoto wadogo, tunataka kuoa wanawake watu wazima ambao wamefika 38 40s, ambao wamekata tamaa kuolewa na marika zao, lakini kwa sharti wawe ni wanawake wanaofanya makazi, wawe wao ndio watatupa pocket money. Unaona hali imebadilika, hali sio ile ya kawaida. Kwa hivyo Mtume Muhammad anaunganisha haya maneno, na ni mada marefu na mapana zaidi, hatutaki kuingia katika maudhui ambayo kwamba itatutoa katika maudhui yetu. Tunkahu almar'a li arba'in li jamaliha wa hakadha, mwisho lidiniha, mtu anaangaliwa dini yake. Fadhfar bidhati din, wewe mtu akija kuposa muulize dini yake. Wewe ukienda kuoa mahali uliza dini yake. Mwenye dini ndio atakayeleta sulhu na mazuri na maendeleo mazuri katika mustakbal. Haya maneno anayazungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yaangalie haya maneno, faman kanat hijratu ila Allahi wa rasulihi. Hijra ni mbili. Tumekosa ile fathi Makka, tumekosa hijra baada ya fathi. La hijrata baada al-fath, hakuna hijra baada ya fathi, lakin an-niyya wa jihad. Lakini kama anavyozungumza Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ni katika wanazuoni ambao wana dhauq katika kuzungumza mazungumzo rauhania, na ana vitabu kadha wa kadha. Ukiangalia Madariju Salikin Anavyozungumza baadhi ya mazungumzo ya wema ambao walikuwa wanajua tasfiyatul qulub, the purification of the heart. Katika kitabu chake kidogo anazungumza, anasema alhijratu tariqul hijratain wa babu saadatain. Ameyatoa haya maneno katika faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, anasema ni tariqul hijratain wa babu saadatain. Hijra ya ila Allahi wa ila rasul ni moja katika mawili, ima ni njia ya kukupeleka ila hijratain, hijra ila Allahi wa rasuli, ambapo hijratu ila Allahi wa ila rasul ni babu saadatain. As-saadatain bimaana aljanna, saada fi dunya wa saada fi al-akhirah. Khulasatul qawl ikhwani, kila mmoja katika sisi ana hijra, na hijra katika sasa si hijra ya mwili. Hijra yetu ni hijra ya alqulub, mioyo yetu. Je, moyo wako ni alhijra ila Allahi wa ila rasul? Je, umepata babu saadatain? Umepata kujua njia ila alhijratain ila Allahi wa rasuli? Ni mambo ambayo kwamba unatakana uyatizame sana ndugu yangu. Tunamaliza mwaka, na kama anavyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na amepokea maneno haya kwa wanazuoni kadha wa kadha, tuko katika siku ilomalizika au mwaka ulomalizika, mwezi ulomalizika, baina makhafatain, tuko katika hofu mbili. Umrun qad madha, umri ambao umepita. La nadri ma Allahu qadhin fi, hatujui Mola subhanahu wa ta'ala atatuhukumu na yapi katika yale yaliyopita. Je, yale yaliyopita ni maovu? Tutahukumiwa ni katika watu wa sair? Ma nadri ma Allahu qadhin fi. Ima ni siku yako, ima ni wiki yako, ima ni mwezi wako, ima ni mwaka wako, na vile vile umrun almustaqbaliya au mustakbal, umri ambao kwamba unaofuata. La nadri ma Allahu sani'un fi, hatujui Mola subhanahu wa ta'ala atatufanzia nini katika umri na mwaka unaofuata, hatujui. Baina makhafatain. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufunza kuanzia asubuhi, Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm, ni dua, tunakuomba khairi ya siku hii, wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dahu. Ya Rabbi, tunakuomba khairi ya siku hii, siku iliyoko ndani yake khairi yake twakuomba, na khairi iliyokuwa kabla yake na khairi itakayokuwa baada yake. Wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'da. Tunakuomba wewe utuepushe na shari ya hii siku, shari iliyopita, shari itakayokuja. Na hivyo hivyo katika mwaka ukianza, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala an yaj'ala hadha al-am am khair wa baraka wa bishara, iwe ni mwaka wa khairi na bishara na khairati nyingi ambazo kwamba zitakazopatikana. Jilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini la budda min al-hijra. Na hijra zina tabaka mbalimbali. Kuna tabaka ya daraja ya chini ya almuslim. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hijra ya kwanza hii. Muislamu ambao kwamba yuko katika daraja ya chini kabisa ni yule ambao kwamba salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni wale Waislamu wamepata amani kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Hakutukana mtu, hakumwaga damu ya mtu, hakuchukua haki ya mtu. Wewe tia nia ya hijra. Ya Rabbi, mimi sitomtukana mtu, sitozungumza isipokuwa kinachokuridhisha wewe Mola, sitochukua haki ya mtu, sitomharibia mtu. Hii ndio hijra na mabadiliko katika maisha yako. Kisha kuna daraja ya juu, walmu'minu man aminahu nnas. Na mu'min ni daraja ambayo kwamba si Waislamu atawamiliana nao. Sasa ni kuwa watu wote annas watapata amani kutokamana na huyu mu'min. Ina maana mali yao, ina maana damu yao, ina maana yani daraja ya kwanza almuslim imefungamanishwa na Waislamu wenzao, lakini mu'min katika daraja ya juu. Lakini katika martaba ya juu zaidi ameitwa walmuhajir man hajara ma naha Allahu anhu. Muhajir ambao ni tabaka ya juu zaidi baada ya Uislamu na al-iman, bimaana al-irfan, mtu mwenye martaba ya al-ihsan ni yule ambaye kwamba ameyawacha yote aliyoyakataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanazuoni wanapotupa tarehe wanatuambia masahaba waliketi pamoja wakashauriana, je, huu mwaka wa Kiislamu tuite mwaka upi? Wengine wakasema tuite mwaka wa miladu Sayyidina Rasulullah. Manake Mtume Muhammad alipozaliwa nuru yake ilitanda ulimwengu, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi za aya Suratul Jin kuwa faman yastami' alana yajid shihaban rasada, kuwa hata wale majini waliokuwa kipanda juu kuchukua yastariquna sam'a, wakiiba habari za kule mbinguni. Mtume Muhammad alipozaliwa kulitiwa security, hakuna mtu tena kusikia habari, maanake sasa ni ahad li Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Faman yastami' alana yajid shihaban rasada, yule atakayekwenda kuiba habari atapigwa. Yajid lahu shihaban rasada, atapigwa. Kuna security imewekwa pale, hakuna mtu atakayepanda kule. Hii ndio hali ambayo ilikuwa ni istidad li Sayyidina Rasulillah. Kwa hivyo masahaba wakaona tuite ni amul miladi. Leo tungekuwa tunaitwa ni sana almaulidia, mwaka wa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni rai katika masahaba. Wengine wakasema la, tuifanye ni katika al-Isra wal Mi'raj. Wengine wakasema la, ikaangukia kauli kwa wengi waliokuwa katika masahaba, tuifanye ni hijra, kwa sababu hijra ilikuwa ni al-fasl baina al-haqi wal batil. Ikaangukia jina ni al-hijra li Sayyidina Rasulillah. Naam, hijra ilianza Safar ikamalizika Rabiul Awwal kwa wale wanaosoma tarikhi, lakini kwa sababu mwaka wenyewe ni al-hijria, natadhakkar bi dhikra Sayyidina Rasulillah alayhi salatu wassalam kuanzia tarehe 1 ya Muharram. Hebu tukumbuke kidogo mafunzo mazuri katika hijra ya Mtume Muhammad. Sisi mara nyingi tueleza historia, na taban ukipata a good storyteller you will enjoy. Kwa hivyo tunaangalia kama tunaangalia vipindi sisi, ni kama ni musalsal tunaangalia, lakini si malengo katika kuisoma sira ya Mtume Muhammad. Sira ya Mtume Muhammad tunapoisoma ama tunapoieleza, si kuwa tumeketi tunasoma storybook tusahau kazi wa hakadha, la, tunasoma yale mambo. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, ni tathbit li fuad, ni kuthubutisha zile nyoyo zetu, tuwe na istiqama, tuwe na mwenendo wa kisawasawa, kisha tuchukue historia ya Bwana Mtume Muhammad tutabikishe katika maisha yetu, iwe ni implementation katika lifestyle yetu, tuwe kila mmoja anayetembea ana sura Muhammadia. Yani hakuonwa, hakuna mtu alimuona Bwana Mtume Muhammad, lakini leo nasema sallu kama raaitumuni usalli, anta tusalli, hal raaita Rasulullah? Umemuona Bwana Mtume Muhammad? La, lakini nina hakika aloniletea habari hizi, raa au raa au raa au raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni sanad muttasil, it's a chain transmission chain inayotoka kwa an akabir, watu ambao kwamba wanathika, waaminifu, wametueleza hivi ndivyo alivyoswali Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hizi ni arkan, hizi ni haihat, hizi ni sunan, hizi ni makruhat. Tunaswali kama alivyoswali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo tunaposoma historia ya Bwana Mtume Muhammad hatusomi kupumbazana ama kufurahishana, lazima tuwe tutasoma mambo mawili matatu, na mimi nitaje mawili matatu tutoke na hizi habari katika hali iliyokuwa mzuri, tuweze kustafidi na katika haya mambo ambapo tunafaa kusoma ni strategy aliyokuwa nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, strategy aliyokuwa nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla ya hijra. Ikhwani, twafahamu kuna habari za Taif.
Waislamu walipopata tabu sana, Mtume Muhammad alielekea Taif na akayapata aliyoyapata. Si mahala pake kueleza, pengine siku zijazo tutakuja kueleza nini alichokipata katika ardhi ya Taif. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha anamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mazito wewe ulioyapata katika maisha yako kama yale ulioyapata katika vita vya Uhud? Yani vita vya Uhud, Mtume Muhammad alivunjwa meno na katokezea mambo mengi sana. Mtume Muhammad akasema, wallahi mimi katika mambo niliyopata mazito sana ni katika ardhi ya Taif. Pale alipoonekana akisema, Allahumma ashku ilayka dha'fa quwwati. Soma hiyo dua aloisoma Bwana Mtume Muhammad, alafu angalia hali aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, nakushtakia, narudi kwako, dha'fa quwwati, ule udhaifu na unyonge wangu nakushtakia wewe ya Allah, wa qillata hilati, na uchache wa mipango yangu, sina mipango. Kisha anamwambia ya Allah, ila man takiluni, wanielekeza kwa nani? Ikiwa mimi nimekuja zangu huku Taif nikitarajia mazuri, nikitarajia pengine watu watasilimu, nikitarajia watu watakumbatia Uislamu, leo mimi napigwa mawe ya Allah, damu yametiririka, hali ilikuwa nzito. Lakini hiyo ardhi Taif, baadhi wanaweza kuuliza kwa nini alikuwa anaelekea katika ardhi ya Taif, ambapo tumeona wakati Uislamu umeanza kuteremka katika kisa kirefu katika suratu Iqra, akaelekea kwa Waraka ibn Naufal. Waraka alikuwa ni ibnu ammi Sayyidatuna Khadija. Yule Waraka baada ya kumuona Bwana Mtume Muhammad na akamwambia hadithni, nieleze habari, kwa sababu alikuwa ni mtu amesoma vitabu vya Kikristo na vya Kiyahudi, wanaelewa bishara. Na haya ni masala marefu sana. Hata wale Mayahudi waliokuwa wanapatikana katika ardhi ya Al-Madina, wote hawa walitoka watokapo kwa sababu walikuwa wanajua Mtume Muhammad atazaliwa katika mji Dhati Nakhla, mji ambao kwamba una mitende mingi. Kwa hivyo walitaka wao ndio wamzae Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Na kwa sababu bara la Arabu wakati huo lilikuwa ni bara ambalo halimwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wengi wako katika ibada, ibadatul asnam, wenye kuabudu masanamu wa hakadha. Wao walikuwa wanasema tutapigana na nyinyi na tutakuwa tukitawasal, kwa lugha nyingine, wakanu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Qur'ani imeeleza walikuwa wakimtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala awape ushindi kwa wale ambao kwamba ni makafiri, walikuwa si waumini, kwa nabii akhiri zaman ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo wamekuja katika ardhi hizi wakisema sisi tutawashinda kwa sababu kuna bwana anaitwa Muhammad. Walikuwa hawajatumia jina la Muhammad, lakini kuna nabii akhiri zaman. Almuhim, hii ilikuwa ni strategy imeandaliwa kuanzia mwanzo wa risala. Waraka anamwambia ya Muhammad, laitani kuntu shaban, natamani mimi ningekuwa ni kijana. Idh yukhrijuka qaumuk, istidad min awwal almarra. Risala ya kwanza naambiwa mimi natamani niwe kijana, nirudi barobaro, nikutetee wakati watu watakaotaka kukutoa katika ardhi ya Makka. Mtume anasema amukhrijiyahum, yani watu wangu watanifukuza kwangu. Amesoma wapi Waraka? Amesoma kuna ardhi ya Dhati Nakhla. Mtume Muhammad ameletewa usingizi kwa riwaya mbalimbali. Fakhuyir, miongoni mwa sehemu aliyokuwa amepewa khiari kufanya hijra ilikuwa ni Bahrain, na miongoni mwingine ilikuwa ni Madina. Haya yote yamekuja ni istidad. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alichagua Madina kwa mambo mengi, pengine katika siku za usoni tutakuja kuangalia kwa nini akaangalia ardhi ya Madina, lakini mahala ninapopataka ni hapa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yotoka katika ardhi ya Makka. Makka, hali ya watu wa Makka ni system moja peke yake, wanaabudu sanamu basi. Makka, wale ambao kwamba walikuwa katika ardhi ya Makka ni watu wenye kuabudu sanamu basi. Lakini Madina kulikuwa kuna tanawu al-adyan, kulikuwa kuna al-Yahud, kulikuwa kuna al-Masih wa Kristo wako, kulikuwa kuna wale ambao kwamba wanaabudu masanamu, kulikuwa mpaka wale wanaojulikana almunafiquna wapatikana katika ardhi ya Almadina. Kwa hivyo hali ilikuwa tofauti, hali ilikuwa ni hali ambayo kwamba subhanallah, ni hali ambayo kwamba tofauti sana. Yani wewe enda kupambana na watu ambao kwamba ni aada, ni maadui zako ambao kwamba ni anwa, sampuli kadha wa kadha. Hili analijua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Lakini angalia strategy. Strategy aliyoipanga Bwana Mtume Muhammad. Wajua hija inafanywa hata kabla ya Uislamu. Na riwaya na tarikhi ilivyoko ni kwa Mtume Muhammad amefanya hijra mbili kabla ya Uislamu. Ilikuwa madhhab ni tatu. Madhhab kali katika haram ya wale mushrikun ilikuwa yoyote anayefanya tawafu lazima avue nguo. Kwa hivyo tawafu alikuwa akifanya tawafu uriana. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hakuwahi kufanya tawafu uriana. Alifanya tawafu akafanya na hija kulingana na vile manabii walivyokuwa kabla ya hapo, na kama tufahamu katika tarikhi hata Masjidu Khaif tumeelezwa manabii kadha wa kadha wameswali pale na wamefanya hija. Kwa hivyo manabii wote walifanya hija, kisha baadaye ikaja ikaharibika wa hakadha. Mtume Muhammad amefanya hija miaka miwili. Alikwenda katika Jamarat. Jamarat nafikiri ni yaumul Eid, ile jamara ya kwanza siku ya Eid, ambapo ukishamaliza vitu kadhaa unanyoa. Akapambana na vijana 6 kutoka katika ardhi ya Madina. Angalia strategy ya Mtume Muhammad. Hawa washamaliza kupiga jamarat, wananyoa. Akawatolea salamu. Walipotoa salamu, Mtume Muhammad akajua dhauqi ya lugha yao, hawa ni watu wa kutoka Yathrib, Madina, na ni watu wa Khazraj. Akazungumza nao kwa uchache wa hakadha, vijana wakavutiwa. Na kiongozi wao alikuwa ni As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara alikuwa na 16 years. Angalia dori ya vijana katika istidadi ya Madina. Mtume Muhammad akawapa bai'a. Mwaka wa pili waliporudi wakaja watoto 12, wameongezeka 6. Walipokuja mwaka nyingine wakaja 70 na wanawake wawili. Mtume anafanya istidad. Wanavyoeleza majumba ndani ya Madina ilikuwa ni majumba ya maboma. Kwa hivyo community moja inaishi hivi. Kwa hivyo ukiangalia yale majumba, ukihesabu waliokuwa wakiishi katika ardhi ya Madina wakati huo walikuwa ni 8,000. The population was 8,000. Sawa? Shika hizi hesabu vizuri. Walioweza kuingia katika Uislamu ama kuathirika na Uislamu ni watu 500. Sawa? Mtume akipewa amri sasa afanye hijra, akifika katika mlango wa hijra, na kulikuwa kuna masahaba watoka zao Sham wamefanya biashara na biashara zao zilikuwa za kumash, yani subhanallah, wamekuja wakakutana Mtume Muhammad amelala katika mapango, ni mchafu mchafu wa hakadha. Akamwambia, ya Rasulullah, kuna hii material tumekuchukulia nyeupe, badilisha kabla ya kuingia Madina. Mtume Muhammad akabadilisha nguo yake nyeupe akaingia Madina. Hii group iliyokuwa ikitoka Sham ilikuwa ni 150. Kwa hivyo 500, 150 wako wangapi hao? Ha? Sasa angalia population ya Waislamu ilikuwa ni ngapi? Percentage yao ilikuwa ni ngapi? Hebu hesabu haraka haraka. Hawa ni 600, yani 8,000 utoe 650. Percentage itakuwa ni ngapi? Unaona mhesabu hapo. 12%. 12% ndio idadi ya nani? Ya Waislamu. Haya, angalia soko za dhahabu, soko za dhahabu ziliyoko ndani ya Madina zilikuwa ni 3000 soko, yani zile duka za dhahabu. Tukizungumza duka za dhahabu tunaweza kuzungumza leo kama banks, mabenki. Yule anayekwenda kufanya pengine kardha na kopesha, na hali sio ya Kiislamu katika miamala. Kwa hivyo idadi yenu ni 12% na economy iko kwa nani? Kwa Alyahud. Mayahudi hawa ndio wamecontrol system yote ya iktisad, ya economy iko chini yao. Yani Mtume Muhammad ataketi msikitini asome tu rabbana atina fid dunya hasana, na Waislamu kule nje hawana nguvu yoyote. Mtume Muhammad akatengeneza strategy, na ndio hapa kunatokea habari ambayo kwamba ni muhimu leo kuja kuzungumza nini kazi ya misikiti. Misikiti ikhwani, si kuswali peke yake.
Misikiti imejenga umma, generations. Misikiti imejenga mabiashara. Misikiti imetengeneza. Mtume Muhammad mambo yake yote aliyafanya msikitini. Na ndio yule ngamia wake alipokuwa anaingia katika Madina, na kila mmoja anasema yalla marhaban bin nabii, njoo kwangu nimefungua mlango. Akasema dauha fa innaha ma'mura, mwacheni ngamia mahali atakaposimama, hapo ndipo mahali ameamrishwa yule ngamia. Alifanya kitu gani Mtume Muhammad? Alitengeneza dola akasema masjidu li ummati sayyidina rasul. Jambo la kwanza akajenga msikiti, kisha baadaye akatengeneza soko. Angalia the first year, angalia hesabu, population yao ni 12%. Anai control economy sio Muislamu. Mtume Muhammad hakulala, akasema nitawatengenezea soko lenu nyinyi Waislamu. Yule anayetaka kufanya biashara atafanya biashara katika soko la Waislamu. Within 2 years, within 2 years, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amecontrol iktisadi nzima ya Madina. Economy yote iko chini ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Population imekuwa kubwa. After 3 years akitoka Bwana Mtume Muhammad ile hijjatul wada, ile siku anakwenda kufanya hija ya mwisho, ndiye watu hal ballaghtu la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Mtume Muhammad katika ulimwengu mzima anajulikana is an empire, al-imperator, ambaye ulimwengu mzima ukimsikia Bwana Mtume Muhammad unatetemeka, si kwa sababu ya idadi, ni kwa sababu ana control pia sehemu kubwa sana ya iktisad. Hii ndio maana ya hijra, ikhwani. Hijra baada ya kutengeneza sulhu zetu za ndani. Naam, leo tuna sunna za sala, tuna sunna za saum, tuna sunna sijui katika haji. Leo tujiulize, ziko wapi sunna za biashara? Biashara zetu tunazozifanya, je, tunaamiliana na watu kama alivyoamiliana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Ziwapi hizo sunna? Yule alotuamrisha katika hali hile, si yule alotuamrisha katika hali hii. Alotuamrisha katika sala ndio yule yule alotuamrisha katika biashara. Hizi ni hali zote tunatekana tuzitizame, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni mwaka wa kheri, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa maendeleo. Na ummati Muhammad, ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama mafungamano yetu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hakuna. Lan tasluha hadhihi al-umma illa biawwaliha, halitopata faida yoyote umma huu isipokuwa bimasaluha awwaluha. Wale waliofaulu, wale wa kwanza walifaulu na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio tutasema fakaifa idha ji'nakum, fakaifa idha ji'na, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Haya ni mazungumzo yanaonyesha irtibat bainana wa baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad atakuwa ni shahid kwa nyumati zingine, na aya hii yataka muhadhara. Na haya ndio maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, litakunu shuhada ala nas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Mtume Muhammad ni shahid na nyinyi vile vile mtakuwa ni mashahid. Lazim tufanye irtibat katika lifestyle yetu yote, katika salawati zetu zote, katika ibadati zetu zote, katika miamala yetu yote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Watoto wetu tunawaelekeza wapi? Tunawafungamanisha vipi na mtume wao? Mawimbi ni machafu, vipindi wanavyoviangalia ni chafu, gadgets wanazozitumia ni chafu, adui yuko katika kila kona. Ikiwa hatutoweza kuokoa umma, tutakuja kuulizwa kesho siku ya Kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hivyo tutie nia ya kufanya hijra ila Allahi wa hijra ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma ighfir lana dhunubana وثبت أقدامنا يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.